Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes bro.
Stage. Siri ya mafanikio ya wewe kucontain ama kumaintain ile vibe kwenye stage inatengenezwa na kitu gani ukiachana na mazoezi?
Ni uzoefu kwa sababu mimi before ya kuwa msanii nilikuwa dancer. Na ni bado dancer Marioo. So stage sisi kama nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwanza tunapenda stage, kwa hiyo tunapopata nafasi kama hii inakuwa kama kitonga tu.
Tumeongeza gang kwenye Wana Man.
Yeah.
Mdogo wako nini yule?
Eh, mdogo wangu kabisa, dogo noma. Mdogo wangu watu wanamjua na nilikuwa nao kitambo sana. Yeah.
Umesema wewe bado dansa wa Marioo. Na hivi karibuni tumeona pamoja, lakini hapo katikati bio yako ilikuwa imebadilika, umefuta kila kitu pale, haionyeshi kama ni dansa wa Marioo. Watu wakahisi kuna shida, maana Marioo kuna show nyingine anaonekana anaendelea kupiga mwenyewe na madansa ambao wewe ulikuwepo nao kumoja. Nini kilitokea na kiliwekwaje sawa, kama kilikuwepo kweli ama kulikuwa hamna, kulikuwa na nini?
Hamna chochote kilichotokea na hamna hakiwezi kuja kutokea chochote kwa sababu mimi najua nilipotoka na najua umuhimu wake zaidi katika moyo wangu na kila kitu. Na yeye mwenyewe anajua, unajua mnapoishi muda mrefu mnasomana. Ushanielewa? So yeye mwenyewe ananijua jinsi nilivyo na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea yeye mwenyewe ndio alikuwa ana arrange kila kitu. Na hata mpaka sasa hivi kurudisha tena Bad Nation pale ni yeye. Baada ya kuniona nilimwambia bosi, napata shida sana kila siku naulizwa kuhusiana na hili swala, naomba niweke hata kitu chochote ya kimoja ambacho kinaonyesha saini kwamba bado tuko pamoja, kwa sababu yeye idea yake alisema nitoe kwa ajili hata yeye anapokuwa katika show watu wasio wanamuuliza maswali mengi kuhusu mimi pia, kwa sababu mimi sasa hivi na package nyingine na yeye mwenyewe ndo alonitengeneza na yeye mwenyewe ndo ananipa ruhusa na yeye ndo bosi, au sio bwana? Kwa hiyo ilikuwa katika mipango tu ya kazi ya kuchange idea ya kazi, lakini haijapokelewa vizuri, ikabidi nirudishe tu saini pale.
Kwa maana hiyo bado kuna watu wanashauri, wanasema ushakuwa msanii sasa hivi unajiweza, kwa nini usiachane na mambo ya kudansi na nini? Hiyo ushauri wa hivyo umekuwa mwingi sana, najua unakuwa unapokea.
Ya kweli kweli.
Kwa wasanii wenzio, si ndio?
Yeah.
Wewe vipi unaichukuliaje?
Mimi nachukulia mtazamo wao kwa sababu wanaishi wakiamini kila siku watu wanaokuwa madansa, ukishachoboa kiusanii unahitajika usahau kile ulichokianza, lakini sio kweli kwa upande wangu. Mimi nasikiza ushauri wao, lakini hauwezi kunibadilisha chochote kwa sababu mimi napenda dance na nilichokichanganya riziki bado napata, kila kitu changu kinaenda vile vile. So sioni sababu ya kujibadilisha na kusema mimi msanii na ni saliti dance, siwezi. Yeah, mimi bado dance.
Ina maana Marioo akiitwa kwenye show na wewe hauna show unaenda kucheza kama dansa
kama kawaida, na management yangu inajua. Yeah.
Unakuwa kwenye package ya malipo ya Marioo.
Yeah, naye mwenyewe anajua jinsi ya kubalance. Yeye ndo bosi, kwa hiyo anajua kila kitu.
Sasa uone utakuwa unajinyima hela nyingine ambazo mtu anaweza kusema labda kuliko mwite Chino peke yake, ni bora mwite Marioo, anakuwa amempata na Chino umo umo.
Sasa Marioo anakuwa na show 100. Kuna muda anapanda nafanya show zangu. Sasa kama sasa hivi muda mwingi nafanya show zangu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kila kitu nilikiacha mikononi mwake na sioni effect yote ina effect. Kwa hiyo ndio maana nimeona hamna cha kubadilisha. Nimeona kila kitu kiko sawa tu.
Okay, tukiachana na Wana Man Gang, kuna namna una mix ya gang yako ya zamani ambayo ni Bad Nation.
Yeah.
Kuna ikitokea kwamba kushirikiana kwa pamoja Wana Man na Bad Nation inawezekana
Inawezekana, na mpaka sasa hivi tunaishi kwa kushirikiana. Tuko kwa ajili ya kushirikiana. Yeah. Bado tunashirikiana mpaka sasa hivi wenyewe karibia kila kitu yeye ndo anasimamia. Yeah, kwa hiyo Wanamani iko katika baba Bad Nation, kwa hiyo iko pamoja.
Okay, tutarajia nini baada ya yote kutoka kwa Chino, hasa kabla hatujafunga mwaka 2023?
Kuna ngoma mbili ambazo naachia Ishara pia na EP ambayo leo naitizi leo Element pale nimevaa na my brother Stamina, inaitwa na Change Vibe. Ni muziki mwingine na nashukuru Mungu nilianza kutease TikTok, comment ni nyingi nzuri, hamna comment mbaya hata moja. Na leo niko Element pale na itease kwa mara ya kwanza video, kwa sababu nishashoot kila kitu, ni bado kudondosha tu. So leo nimepata fursa ya kuweza kuwaita watu Element, wataweza kuiona kwa mara ya kwanza hiyo ngoma na kuiona video.
Watu wategemea kukuona bado unafanya mapiano kwa sababu ndio muziki ambao umekutambulisha, ama kuna namna tutabadilika?
Ndio leo watu wakija Element wataona, na hiyo project inayofuata ndio watu wataona Majibu yote ya maswali yote watayapata baada ya hiyo project na leo watu watakao kuja pale Element.
Bana, shukuru sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.